Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni matumaini yangu kwamba Jumapili imekuwa njema kwako na njema kwenye maisha yako. Kwa majina naitwa Ayubu Arnold Mwanisenga nikiwa pamoja na my wife.
Ruth Truth TV.
Asante sana.
Yeah.
Siku ya leo tumeona tuweze kushare na wewe neno kidogo, na ni kawaida yetu kwamba kila Sunday lazima tushare na wewe neno kidogo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na nikutaarifu tu kwamba nimefungua chaneli mpya ambayo itakuwa inahusika na mahubiri na ushauri na mambo yote yanayohusiana na neno la Mungu. So hii channel itabaki kuwa ya mziki, lakini hiyo chaneli mpya itakuwa ni kwa ajili ya mahubiri pamoja na huduma yangu ya Twende Pamoja.
Yes.
Kila kitu nitakuwa ninarusha kule, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ndio, usisahau na tutapina hapo hiyo chaneli mpya. Tafadhali ukiingia, Mungu akunguze tuweze kusubscribe kwa ajili ya mahubiri na kubarikiwa zaidi.
Amen. Mungu awabariki sana. Tutakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu kwa dakika chache, na ninaamini kwamba utakwenda kubarikiwa. Tutakwenda kusoma kitabu cha Zaburi ya 37 na mstari kuanzia wa 3 mpaka so tutakwenda kuanza moja kwa moja neno la Mungu kwa kifupi kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 37 na mstari wa 3 mpaka wa 6. Twende pamoja na ninaamini kwamba Mungu atakwenda kukupeleka kiwango kingine. Asante, utaanza kunisomea.
Yeah. So nitasoma kwa Kiswahili kama vile mmesikia Psalms 37 starting 3 to 6.
Asante.
Haya, twende pamoja. Umtumaini Bwana ukatenda mema,
Anasema umtumaini Bwana ukatende mema.
ukae katika nchi.
Anasema ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Uaminifu. Yeah.
Tena
Ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
kwanza umtumaini Bwana. Namba 2, ukae ukatende mema. Anasema ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Namba 4.
Nawe utafurahishwa kwa Bwana.
Soma vizuri, anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana. Ninajua Kiswahili kinakusumbuaga, lakini haina shida.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, ndio.
Ehe, tuendelee.
Naye atakupa haja za moyo wako.
Naye atakupa haja za moyo wako. Ehe.
Haya, number 5.
Yes.
Umkabidhi Bwana njia yako,
Umkabidhi Bwana njia zako, njia yako.
Pia umtumainie naye atafanya.
Pia umtumainie naye atafanya. Kama kuna kitu ambacho shetani anapambana na watu, na kama kuna kitu ambacho shetani anapambana nacho kwa watoto wa Mungu, ni kuhakikisha anaondoa tumaini kwenye mioyo yao, ni kuhakikisha anawaondoa ile imani ambayo wanamwamini Mungu na kuweka hofu.
Ndio.
Ndio maana hapa anaendelea kusema umtumaini Bwana. Lakini katika kumtumaini ni pamoja na kumsubiria Bwana. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo umeyaomba na yamechelewa kufanyika. Inawezekana kuna jambo ambalo umeliomba kwa Mungu kwa muda mrefu na bado halijatokea. Na shetani kwa sababu alishaona moyo wako kwamba huu moyo nikiuteka, huyu mtu atakuwa na mashaka, huyu mtu atakuwa na hofu. So anakuletea hofu moja kwa moja, ndiyo kukuondolea tumaini kwa Mungu.
Yes.
Ndio pale ambapo unasikia mtu anasema upande wa Mungu ni kama vile umechelewa, acha niende. Anashawishiwa na watu fulani kwamba acha twende tukaangalie upande wa pili, maybe tutapata majibu ya haraka haraka.
Yes.
Lakini Biblia inasema umtumaini Bwana naye atafanya. Kwanza mkabidhi Bwana njia zako. Tuendelee hapo.
Number 6.
Yes.
Ataitokeza haki yako kama nuru.
Anasema ataitokeza haki yako kama nuru. Maisha mazuri ni haki yako, ndoa nzuri ni haki yako, baraka, kupata baraka ni haki yako, kujenga nyumba ni haki yako, kuendesha gari zuri ni haki yako, kuwa na watoto wazuri ni haki yako.
Yes.
Kwa hiyo wewe kama haujapata mtoto na wewe ni tasa, usiyaamini maneno ya daktari kwamba wewe ni tasa. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako, na wewe utafanikiwa.
Yes.
Anasemaje mstari wa 6? Urudie hapo.
Anasema ataitokeza haki yako kama nuru.
Anasema ataitokeza haki yako kama nuru. Kwa nini aitokeze haki yako kama nuru? Kumaanisha kuna haki za watu ambazo zimetekwa na zimewekwa gizani. Kuna baraka za watu ambazo zimetekwa na zimewekwa gizani. Kupata mtoto wewe ni haki yako. Yawezekana kizazi chako kimetekwa na kimetekwa, kimefunikiwa na giza ambalo hata daktari akikupima hivi anakuambia kwa sasa wewe hauwezi kupata mtoto, kwa sasa wewe hauwezi kufanikiwa. Lakini nataka kukuambia kwamba Mungu anasema ataitokeza haki yako kama nuru katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Na hukumu yako kama dhuhuru.
Pokea nuru kwenye maisha yako.
Yeah.
Pokea nuru kwenye biashara yako. Hata kama biashara yako imenenewa mambo mabaya, yawezekana mahali ambapo unafanyia biashara kuna mtu mbaya alikuwa anafanyia hapo, na yawezekana wakati anatoka, yawezekana alitoka na kisirani. Yawezekana mahali unafanyia biashara ni mahali ambapo kuna mtu alikuwa anafanyia hapo, na wakati anatoka, yawezekana alitoka na visirani, na katika kutoka na visirani kuna maneno alitamka ambayo mtu mwingine akija kufanya biashara hapo hawezi kufanikiwa. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana ataitokeza haki yako na ataitokeza haki yako kama nuru. Yawezekana hilo gari ambalo mnasafiri nalo, yawezekana hilo gari ambalo umenunua kwa mtu, yawezekana huyo mtu alikuwa ni mtu fulani katika ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu umelinunua na wewe ni mtumishi wa Mungu, halitakuua bali litakuzalisha na litakuzalishia pesa. Utakwenda kuwa na magari mengi mengi na maisha mazuri. Sema amen.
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 Tutakwenda kusoma kitabu kingine cha Zaburi ya 100, Zaburi ya 127. Utafungua haraka haraka hapo. Zaburi ya 107. Kama nilivyokuambia kwamba kuna haki. Maisha mazuri ni haki yako. Wewe kuishi na furaha ni haki yako. Lakini shetani kwa sababu ni muongo, anaiba furaha za watu. Anaiba, anawaletea hofu, anawauzia hofu, anawauzia mashaka. Mtu akikaa hivi anasema kwamba nimefika mwisho. Mtu akikaa hivi anasema kwamba mimi siwezi. Usijitamkie maneno ya kwamba hauwezi. Yuko Mungu mbele yako ambaye atakutia nuru na atakupa maisha mazuri yale ambayo unayataka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama umeshafika 127, 127 kwa haraka. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, usibebwe. Biblia inasema Yeremia, unaona nini mbele yako? Usiangalie matatizo yanayokusonga, kila kitu kina mwisho. Mbele yako usiangalie utasa ulionao, usiangalie maisha magumu yanayokusumbua, usiangalie yale ambayo watu wamekunenea kwamba hauwezi kuyapata. Mwangalie Mungu, yeye atakutokezea nuru na wewe utakwenda kufanikiwa.
Yes.
Amen. Kama umefika, tusome kwa pamoja. Mstari kuanzia mstari wa kwanza.
Haya. Kama vile mmesikia Psalms 127 verse 1, nasoma tena Kiswahili. Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure.
Anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ninarudi kwenye ile Zaburi ya kwanza. Anasema mkabidhi Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana njia zako. Lakini hapa anasema kwamba Bwana asipoijenga nini? Nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Kumaanisha kwamba Bwana asipoisimamia biashara yako, biashara yako itakuwa ni ya kawaida.
Ndio.
Bwana asiposimamia boma yako, kumaanisha boma yako itashambuliwa na mapepo.
Yes.
Tuendelee.
Bia hiyo anasema Bwana asipoilinda mji,
Asipoulinda mji,
yeye aulindaye akesha bure.
Yule yani Mungu asipokuwa mlinzi wa nyumba yako, Mungu asipokuwa mlinzi wa kile unachokifanya, Mungu asipokuwa mlinzi wa vision zako, hautafikia malengo.
Ndio.
Kumaanisha Mungu unatakiwa unapokuwa na vision, kimbilia kwa Mungu. Mwambie Mungu mawazo yangu ni haya. Mwambie Mungu vision yangu ni hii. Ninaomba Mungu tangulia kwenye vision zangu. Mwambie Mungu tangulia kwenye mipango yangu. Mungu tangulia kabiashara haka ni kadogo, lakini Bwana ninakuomba utangulie. Mwambie Mungu ndiyo kwanza nimepata ujauzito, uko na mwezi mmoja. Ninajua macho ya watu si mazuri. Mungu ninaomba unilinde nitakapoenda hospitali, unilinde. Bwana ninaomba, sijapata mtoto, sijapata mtoto. Tuko na mume wangu tumekaa miaka 10 hatujapata mtoto. Bwana tunaomba utusaidie. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako, na Mungu atafanikisha njia zako. Tuendelee.
Haya, pa namba 2 inasema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu.
Yaani kwamba mnajidanganya sana, mnajidanganya sana nyinyi ambao mnafikiria kwamba biashara zenu bila Mungu zitafanikiwa.
Amen.
Mnajidanganya sana kwamba maisha hayo mlionayo ya bila kumtumikia Mungu kwamba mtafanikiwa. Yawezekana kweli mtafanikiwa.
Yes.
Kulingana na mipango yenu, kulingana na venye mmejiweka. Sijajua mnamtegemea nani, lakini nataka nikwambie kwamba utajiri udumuo ni ule utajiri unaotoka kwa Bwana.
Kabisa.
Baraka zidumuzo ni zile ambazo zinatoka kwa Bwana.
Amen.
Neema inayotoka kwa Mungu ndiyo inayodumu. Mchana wa leo ninakuja kukuinua imani yako. Mchana wa leo ninakuja kuiwasha taa kwenye maisha yako.
Yes.
Ile taa ambayo ilizima, ile nuru ambayo ilizima, zile baraka ambazo walizificha kwenye giza, ile ndoa yako iliyofichwa kwenye giza, yale mahusiano yako ambayo shetani alipowaona kwamba umepata mwanaume mzuri, akatuma maajenti wa kipepo waje kumconfuse mtu wako.
Yes. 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 Yes.
Ninatamka neema na baraka kwenye maisha yako.
In Jesus' name.
Yale mahusiano mazuri ambayo unayatamani yatokee, Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Oh, yes.
Ile biashara ambayo uliipanga wakati mwaka unaanza, ukamwambia Mungu ninatamani kwamba ikifika Disemba niwe na ushuhuda.
Yes.
Kwa jina la Yesu, haijalishi imebaki mwezi mmoja, haijalishi imebaki miezi miwili, Bwana kutokezee na kupatie ushuhuda kwenye maisha yako.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So niseme kwamba neema ya Bwana ni kubwa, neema ya Mungu ni ya ajabu.
Yes.
Tafuta namna ya kuwa na uhusiano na Mungu, na Mungu atakwenda kukufanikisha njia zako.
Amen, amen.
Tafuta sana kumtumikia Mungu, na Mungu atakwenda kukusaidia kwenye maisha yako.
Yes. Yes, yes.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na watendee mema kwenye maisha yenu. Usife moyo.
Yes.
Haijalishi. So ninataka kukutia moyo, ninataka kukuinua imani yako, ninataka Bwana akusaidie. Haijalishi kuna kitu gani ambacho kimeufanya moyo wako ukainama. Haijalishi kuna jambo gani ambalo limekufanya moyo wako ukakata tamaa. Mtu mwingine akasema kwamba nilikata tamaa mpaka nikasema kwamba sitawahi sali tena, sitawahi kuamini mapasta tena, sitawahi kuamini churches tena, nimeacha.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho alitarajia maybe kikakawia.
Yes.
Biblia inasema Mungu wetu hawai wala achelewi, na anafanya kwa wakati wake.
Yes. Ndio.
Tumemwona Mungu akitenda, akiwapatia watu watoto, akiwapatia watu baraka, akiwapatia watu neema.
Yes.
Mwamini Mungu. Sio mtu anayeweza kuinua maisha yako, sio mtu anayeweza kukubariki maisha yako, ni Mungu peke yake, bali mtu anatumwa kwako kama balozi wa Mungu kuja kukupatia Kukupatia neno la neema, na ukilipokea na ukiliamini, Mungu anashusha neema kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
So Mungu akubariki sana. Tumeona tu share neno kidogo siku ya leo, na ninaamini kwamba umelipokea na utakwenda kubarikiwa.
Amen.
Asante, Mungu awabariki. Ninajua kuna wengi ambao hawana muda wa kuenda church kulingana na majukumu, na ninajua kuna hawana muda wa kwenda church, lakini muda wa kushika simu unaupata.
Yes.
Na neno hili likufikie na umwamini Mungu, naye atakwenda kukusaidia.
Amen.
Shalom, shalom.
Amen.
Kwa wale ambao wanahitaji maombezi, namba yangu iko hapo juu kwenye nini, kwenye dashboard ya nini, kwenye hapo juu kwenye YouTube.
WhatsApp. Yeah.
Na wale ambao wana namba yangu, ukihitaji maombi na ushauri, ukihitaji tafsiri ya ndoto, umeota ndoto haujaielewa, nitafute. Bwana amenipatia neema ya kutafsiri ndoto, na hii si kujiwekelea. Nina neema ya kutafsiri ndoto. Lete ndoto yako, nitakutafsiria na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Shalom, shalom.